Mkutano wake wa kitaifa utakaofanyika hapo kesho katika uga wa Kasarani yamekamilika. Kulingana na viongozi wa chama hicho wakiongozwa na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, viongozi hao wamesema kuwa kila kitu kiko shwari kwa ajili ya mkutano huo. Katika mkutano huo, kinara wa UDA na naibu wa rais William Ruto anatarajiwa kutawazwa rasmi kupeperusha bendera ya UDA katika kinyang'anyiro cha urais hapo Agosti.
Kwa sababu tuko na kongamano la delegates wa chama cha UDA kesho, na katika kongamano letu kesho tutaidhinisha mgombea wa urais wa chama cha UDA ambaye pia atakuwa mgombea wa urais wa ule muungano wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tunatarajia kuwa na delegates, wale delegates ambao wamealikwa kama 5,000 na 5,000 na kitu, lakini tunajua pia kuna wanachama wengine ambao labda watapitia hapa, lakini tunataka kusisitiza ya kwamba tungealika hata watu wengi sana, hata 100,000, 200,000, lakini mkutano wa kongamano la National Delegate Conference inakuwa na vile imeundwa. Kwa mfano, kuna wale ambao lazima waketi, ndio kulingana na katiba ya chama, kuna wale ambao wanahusika katika hiyo kongamano. Hao ndio 5,000 ambao wameitwa, lakini wanachama wengine kama watapitia, hakuna mtu atafukuzwa hapa.
Na serikali